Habari za jioni, mimi naitwa James Temu, Uncle Jimmy. Hii ni exclusive kabisa kutokea hapa Chomoza TV. Kwa kawaida huwa tunakuletea updates mbalimbali za vitu ambavyo vinakuwa vimetokea. Kupitia kwenye akaunti ya Instagram ya mtumishi wa Mungu Mzee wa Upako, amekanusha vikali ya kwamba yeye ni mzima na hajafa. Kama ni mtu ambaye unatumia social media utakuwa umeona kupitia kwenye WhatsApp, simu yako, ama kupitia kwenye Instagram, Facebook, kumekuwa kuna uvumi ama uzushi mwingi kwamba Mzee wa Upako amefariki dunia. Sasa sisi Chomoza tulikuwa tunaendelea kumtafuta Mzee wa Upako, lakini kupitia kwenye akaunti yake ya Instagram amekanusha vikali sana. Amekanusha vikali sana na kusema kwamba yeye yuko juu, yuko juu, yuko kileleni. Kwamba yeye ni mzima kabisa wa afya. Huo ni uzushi wa watu. Hebu msikie hapa Mzee wa Upako.
Mzee wa Upako mahututi, nani mahututi? Niko mzima, niko bomba sana, mshukuru Mungu. Hata mafua siumwi, hata kichwa siumwi. Mambo tu watu wapuuzi tu, wachawi fulani tu nakuja kutikisa umma. Mwe na amani sana, ni mzima na naamini iko siku nakufa, lakini sio leo. Maungamo yangu ndaishi miaka zaidi ya 90. Wapuuzi watashindana, lakini kama watashinda. Mungu bariki Afrika, Mungu bariki Tanzania. Asante sana. Lakini watashinda. Niko juu, niko kileleni. Fire! Niko mawinguni.
Natumaini umeyaona vizuri maneno ambayo amezungumza Mzee wa Upako. Kumekuwa na kasumba ya sisi wa Tanzania kumzushia mtu kifo. Kumekuwa na uzushi fulani, yani unakuta mtu labda alikuwa anaumwa au haumwi kabisa, kama Mzee wa Upako vile alivyokuwa anasema, anakuambia hana hata mafua, lakini messages zimekuwa zikipita nyingi zikisema Mzee wa Upako amekufa, amekufa, amekufa. Kwa nini sisi wa Tanzania tumekuwa na kasumba hiyo? Kwa nini sisi wa Tanzania tumekuwa na tabia ya kumzushia mtu kwamba amekufa? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unaweza ukachukulia ni jambo la kawaida kumzushia mtu amekufa, lakini nataka nikwambie kuna siku utakufa wewe. Kadiri unavyozidi kuweka uzushi mwingi kwa mtu, huo uzushi utakurudia mara mbili. Mimi naitwa James Temu, Uncle Jimmy. Endelea kuwa nasi kupitia kwenye Facebook ni Chomoza TV, Instagram ni Chomoza News, na YouTube subscribe hapo chini ni Chomoza TV. Lakini unaweza kututembelea kwenye tovuti yetu ya chomoza.co.tz. Naomba nirudie tena www.chomoza.co.tz. Hapa ndio sehemu sahihi ambako utaweza kupata taarifa mbalimbali kuhusiana na kiwanda hiki cha muziki wa Injili. Nikutakia siku njema mpaka wiki lijalo, wiki lingine, siku nyingine na wakati mwingine. Mimi naitwa James Temu, Uncle Jimmy. Goodbye.